Naam, katika taarifa ya kutatanisha, polisi katika kaunti ya Migori wanachunguza vifo vya watu watatu ambao miili yao ilipatikana imetupwa katika maeneo mbalimbali mjini Migori.
Miili hiyo mitatu ilipatikana na viwango mbalimbali vya majeraha shingoni na vichwani, huku wakazi wakishuku kuwa huenda walipigwa kwa vifaa butu.
Wakazi wametoa wito kwa serikali kushughulikia tatizo la ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Hii si ya mara ya kwanza na si ya mwisho. Hata hapa total tulipoteza maisha tu kama hii hapa leo sahii. Ilikuwa tu wasoja hawa. Sasa ndio sababu tunawauliza, wanajua hii maneno ama iko namna gani? Tangu hiyo ripoti vizuri kama wananchi hatujapata. Tena leo tumepoteza watatu. Kule pia tulipoteza wawili. So hata sisi kama wananchi tuko na wasiwasi, hatujua hali yetu iko namna gani. Hizo idara ya serikali sana sana county commissioner, OCS na hao wengine wafanye patrol, wananchi walindwe. Mambo ya kupoteza maisha kama hii, sisi kama watu wa Migori hatutaki.